Fanya maombi ya kurudisha na kurejesha vitu vyako. Kuna wakati unaweza kujiona kama uko sawa, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vitu vyako vimeibiwa, kuna vitu vyako vimetekwa, kuna mahali pako umehamishwa, amewekwa mtu mwingine. Kuna sehemu ambayo inatakiwa uwe, adui ameichukua, amemweka mtu mwingine. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Yoeli ile sura ya 3 mstari wa 6 na kuendelea, tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauzia Wayunani, mpate kuwahamisha mbali na mipaka yao. Hawa walikuwa ni watoto wa Yuda na Yerusalemu, walikuwa wameondolewa kwenye maeneo yao, wakawekwa mbali na mipaka yao, alafu mahali pao wakawekwa watu wengine ambao ni Wayunani. Lakini neno la Mungu linasema kwenye ule mstari wa 7, tazama nitawaamsha watoke mahali mlipowauza. Kwa maana hiyo walipouzwa walilala, walipokuwa wamewekwa mahali pasipo pao walilala. Walikuwa wanaona kama wako sawa tu, walikuwa wanaona kama ni mambo yako sawa sawa. Pengine na wewe kuna vitu vyako unagundua kabisa kwamba si mahali ambapo natakiwa uwe. Vitu vyako viko mahali ambapo vimefungiwa. Kuna vitu vyako vimeibiwa, kuna mambo yako yameibiwa, adui amekufunga. Hauna nguvu ya kuamka, hauna nguvu ya kudai, hauna nguvu ya kutaka vile vitu virejeshwe. Leo katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho ni cha kwako, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni uchumi, kama ni afya, kama ni maono na malengo, au ni chochote kile ambacho kilikuwa chako, adui akakizuia, adui akakutenga, akakuweka mbali na mipaka hicho kitu, leo anaenda kuachia. Nguvu ya Mungu inaenda kukuamsha, inaenda kukuamsha, inaamsha uhalisia wako, inaamsha ile hali yako ya kwanza. Unajua adui akitaka kukupata anakuondolea ile kujitambua, anaifunga nafsi yako, anafunga ufahamu wako. Kwa maana hiyo unakuwa unatamani kufunguka, unatamani kwenda kudai haki yako, unatamani kwenda kudai uhuru wako, lakini anakuwa amekuwekea vizuizi, anakuwa amekuwekea vitu vinavyokuzuia. Ukitaka uinuke, kuna mwingine ukitaka ufungue sasa nguvu za kiroho zako, ukitaka ufunge unasikia udhaifu unakuja, ukitaka uamke sasa kimaombi unasikia nguvu ya adui inakukamata, unasikia kupiga miao na kuchoka, unajisikia kuishiwa nguvu, au majaribu ndo anainuka zaidi, unasema basi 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 nimeshindwa. Leo unaenda kuamka na vitu vyako vinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Mstari wa 7 anaenda kusema, nami nitarudisha malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe. Mstari wa 8, nami nitawauza wana wenu na binti zenu na kuwatia katika mikono ya wana wa Yuda, nao watawauzia wana wa Sheba, taifa lililo mbali kabisa, kwa maana Bwana ndiye aliyesema neno hili. Nami natamka kwa jina la Yesu, adui au chochote kile ambacho kimefanyika kwako, kimefunga mambo yako katika ulimwengu wa roho, wamechukua vitu vyako wakavitumia, wakachukua ndoa yako wakaitumia, wakachukua maisha yako wakayatumia. Yeyote anayeyatumia maisha yako kwa namna yoyote ile, kwa njia ya nguvu za giza, kwa njia ya chochote kile, kwa njia ya mamlaka, kwa njia ya utawala, natangaza katika ulimwengu wa roho, watoto wake na uzao wake utaenda kuwa utumwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza na kunyang'anya katika ulimwengu wa roho. Kama ni uchawi na uganga unatumika, tunanyang'anya, tunadai haki zetu, tunadai uhuru wetu, na vitu vyako vikarejeshwe katika jina la Yesu. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nilolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Ninakemea roho ya kutayarika, nakemea roho ya kuhangaika na kutangatanga, nakemea roho ya kusumbuliwa. Mwingine umeibiwa afya yako, mwingine umeibiwa vyakula, mwingine umeibiwa kazi, mwingine umeibiwa nguvu za kiroho, hauwezi tena kufanya mambo ya kiroho. Mwingine ulikuwa unaweza kuota ndoto na Mungu akakufunulia mambo makubwa yakatokea. Mwingine umeibiwa siri katika ulimwengu wa kiroho. Leo kwa jina la Yesu, chochote kilichoibiwa kinaenda kurejeshwa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Chukua imani hii sasa, funika macho yako, inua mkono wako mmoja juu, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaamini katika wewe. Neno lako linasema yeyote aaminie hatatayarika. Leo hii ninaomba unirejeshe kila kilichoibiwa. Fungua fahamu zangu, fungua akili yangu, fungua mikono yangu, fungua miguu yangu, niwekwe huru. Kila nira iliyonifunga iniachie kwa jina la Yesu. Kama nimehamishwa, nimewekwa mahali ambapo sio pangu, leo hii ninadai haki yangu, ninadai mahali pangu katika jina la Yesu. Nguvu za kiganga, nguvu za kichawi, nguvu za mapepo ziniachie kwa jina la Yesu. Ziachie uhuru wangu wa kiroho. Nahitaji uhuru wangu.
Nahitaji nafsi yangu, nahitaji hatua zangu, nahitaji afya yangu, nahitaji wepesi wangu, nahitaji majibu yangu, nahitaji haki zangu, nahitaji ndoa yangu katika jina la Yesu. Ewe roho ya giza uliyechukua vitu vyangu, leo unaenda kuachia, leo unaenda kuachia. Achia nafasi yangu, achia mahali pangu katika jina la Yesu Kristo. Achia uhuru wangu wa ibada, achia uhuru wangu wa maombi. Ewe adui, ninakukataa katika jina la Yesu. Sasa nataka nikuombee. Wakati naendelea kukuombea, unaweza kainua mkono wako juu, funika macho yako vizuri, au ukagusa mahali panapokusumbua. Kaa eneo zuri, maanake nguvu ya Mungu itashuka hapo. Uko mwingine utasikia kupiga miayo, uko mwingine utasikia kutetemeka, uko mwingine utasikia kupiga kelele, uko mwingine utasikia viungo vinacheza baadhi ya maeneo, uko mwingine utasikia nguvu ya Mungu inakupitia, unaona kizunguzungu. Kaa maeneo mazuri ili Mungu akuhudumie. Bwana Mungu, nimekuja mbele yako. Asante kwa mafunuo makubwa ulioyaachia siku ya leo kwa habari ya kurudisha, kwa habari ya kurejesha. Najua kuna watu wameibiwa, najua kuna watu wamefungwa. Leo natangaza uhuru wao, natangaza majira ya kuwekwa huru. Najua adui amewakandamiza kwa muda mrefu. Shetani hapendi watu wainuliwe, shetani hapendi watu wafanyikiwe. Nami natangaza mwaka wa Bwana, natangaza kisasi cha Bwana katika jina la Yesu. Ninaita nguvu ya Mungu na ufalme wa kimbingu ushuke juu ya mtu huyu sasa. Kama kuna ufalme wa giza unaotawala nafsi yake, unaotawala akili yake, nami naita ufalme wa mbinguni ushuke sasa hapo hapo, hapo hapo unaponisikia, kwenye hayo masikio yako, kwenye hayo masikio yako, nguvu ya Mungu ipenye sasa, nguvu ya Mungu ipenye sasa. Sauti inaibadilisha ikawe radi ya moto, ikapasue nguvu za giza, ikapasue uchawi huo, ikapasue nguvu hizo katika jina la Yesu. Wewe uliyefungwa kwenye shimo, wewe uliyefungwa nafsi yako, uko mwingine sio wewe, unajigundua kabisa kwamba sio wewe. Kuna baadhi mambo unayofanya sio wewe. Wamefunga nafsi yako, wamefunga ufahamu wako, wamefunga usijitambue, usitambue uhuru wako. Unateseka lakini huna namna ya kutoka. Leo unaenda kutoka na kufungua kwenye hiyo mipaka, na kufungua kwenye hiyo mipaka, na fungua hizo kamba kwenye fahamu zako. Uliyefungwa chini, waliokuweka kwenye shimo, waliokuweka kwenye kaburi, waliokumeza kwa nyoka, leo unatapishwa, leo wanakuachia. Natangaza uhuru wako sasa, natangaza uhuru wako sasa. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, hiyo nguvu ya Mungu inapita. Naona moto unapita, moto unapita, moto unapita. Naituma radi ya kimbingu ipite hapo ulipo, naituma radi ya kimbingu ipite hapo ulipo. Kuna mtu anafunguliwa sasa, hiyo nguvu inapita. Natangaza uhuru wako, narudisha, narudisha walikoiba, walikochukua chochote. Wewe uliyechukua achia. Uko mwingine umetekwa na watu wa karibu yako, uko mwingine umetekwa na watu wa kwenu, uko mwingine umetekwa na mizimu, wengine umetekwa na ardhi za mahali mlipo. Leo nasema kwa jina la Yesu wanaenda kuachia. Mwingine umefungwa, ulienda kwenye madhabahu fulani, wakakuwekea mikono, wakachukua vitu vyako vya kiroho, ukajikuta huna kitu tena, huoni tena, huinuki tena. Leo nalipua, leo wakuachie. Achia, achia kwa jina la Yesu. Wewe, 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 kamatwa, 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 kamatwa. Acha nafsi hiyo, acha nafsi hiyo, acha nafsi hiyo, acha nafsi hiyo. Huko walikokupeleka mbali, walikokuhamisha huko, na kurudisha, na kurudisha, na kurudisha. Na yote yule anayepambana na wewe kivita akamatwe, alipuliwe. Na tangaza kiama cha Bwana juu yake, na hamisha mambo yake, na hamisha vitu vyake. Yeyote yule aliye karibu na wewe ambaye ni mbaya, na muhamisha katika ulimwengu wa roho na mwili pia, na muondoa mahali hapo, na muondoa kwa jina la Yesu. Napiga hizo madhabahu, napiga hizo madhabahu. Wengine wamefungwa kwenye miiba, wengine wamefungwa kwenye mito, wengine wamefungwa kwenye bahari. Leo bahari na kutapika, leo maroho ya giza na kutapika. Uliyefungwa kwenye ng'ombe, leo unatapishwa kwa uchawi wowote ule waliotumia kufunga, kwa nguvu za giza zote zile ambazo zimekufunga. Ewe shetani, achia nafsi hiyo, achia nafsi hiyo. Nafungua nafsi yako sasa, nafungua uhuru wako sasa, narudisha kujitambua, narudisha akili yako, narudisha ufahamu wako. Ufahamu wako ufunguliwe, ufahamu wako ufunguliwe, ufahamu wako ufunguliwe. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Nafsi yako ifunguliwe. Naita nafsi yako, njoo kwa jina la Yesu. Njoo nafsi yako, njoo, nairejesha nafsi yako, nairejesha nafsi hiyo. Na kuita huko walikofunga maisha yako, walikokuwekea walinzi au walinzi na makomeo ya chuma, na pasua hayo makomeo, na pasua hayo makufuri, na pasua hiyo milango, na vunja, na kuita njoo kwa jina la Yesu. Natuma malaika wakushike mkono kama vile Petro alivyofunguliwa kwenye lile gereza. Naona kuna mtu anafunguliwa, walikufunga mahali, wakakuchezea mahali. Leo nalipua hizo hila, leo nalipua hizo madhabahu. Nafsi yako naita, nafsi yako naita, ndoa yako naita, kibali chako naita, nyota yako naita, na kuita huko huko. Rudi na vitu vyako, rudi na vitu vyako, rudi na afya yako. Hayo magonjwa sio fungu lako, huo uharibifu sio fungu lako, huko kucheleweshwa sio fungu lako, kwa jina la Yesu. Mwingine sura imekamatwa, huna kibali, wameiba kibali chako, wameiba nyota yako. Yeyote yule, kama ni mizimu, kama ni maagano ya kuzimu, kama ni maagano ya kipepo, haijalishi ni maagano ya chama cha giza, naenda huko huko nalipua maagano ya vyama, vyama vya Freemason, vyama vya kuzimu, nalipua hivyo vyama, nalipua hayo maagano, yakatike, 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 yakatike.
Naita nafsi yako, naita jina lako, naita uchumi wako, naita kazi yako, fedha zako, mradi wako, katika jina la Yesu. Vyote virudi, rudi, rudisha, rudisha, rudisha. Hiyo mikono sasa utasikia inatetemeshwa, utasikia nguvu inapita kwenye hiyo mikono. Naona mtu anarejeshewa, naona nguvu za kiroho zinarudi, naona mipaka yako inafunguliwa, naona wepesi unafunguliwa, naona wanakuachia sasa, wanakuachia sasa. Achia, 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 achia vitu vya kurithi vyote ulivyorithishwa kwa ulimwengu wa giza, na vilipua, na vilipua, vikuachie wewe. Uko huru, uko huru kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako, natangaza kibali chako, natangaza wepesi wako. Funguliwa, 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 funguliwa. Hayo maagano ya kurithi, hizo mapepo na majini, lipuka, lipuka hayo majini waliokuwekea, ili yale uchumi wako, ili yale fedha zako, ili yale amani yako, ili yale mahusiano yako ya kufungie, ushindwe kupata uhuru wa kindoa, ushindwe kupata uhuru wa kiafya. Leo nasema hilo jini linaloleta magonjwa, hilo jini linaloleta kutokuolewa, kutokuoa, hilo jini lilofunga uchumi, na likamata, nasema lipigwe, pigwa kwa jina la Yesu. Ewe jini, ewe pepo, ewe msukule, ewe kuzimu, achia nafsi ya mtu huyu, achia uhuru wake, achia uchumi wake, achia kazini pake. Wewe unainua vita kazini, unaileta wivu, unaileta wivu, roho za wivu, roho za chuki binafsi, nalipua, nalipua kwenye mipaka hiyo, nalipua kwenye malango hayo, nalipua kwenye ardhi hiyo, naita jina lako. Maroho ya nyoka kamatwa, maroho ya nyoka kamatwa, maroho ya kuzimu kamatwa, lipuliwa sasa, lipuliwa sasa, lipuliwa sasa, lipuliwa sasa. Rekepetededia makasataradisi. Nasikia uwepo wa Bwana, nasikia mtu unafunguliwa, nasikia vifungo vinakuachia. Kamata tumbo lako, gusa tumbo lako, viko vitu vinatapishwa, natapisha, natapisha, panda, panda, panda. Naona kuna mtu unafunguliwa, naona kuna mtu unafunguliwa, kuna vitu vinakuachia hivyo hivyo, vinatoka hivyo, vinatoka kwenye kifua. Achia, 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 ondoka, ondoka, ondoka sasa, mwachie mtu huyu, achia uhuru wake, achia mipenyo yake, achia tumbo lake, kila ulichofunga kwenye tumbo hilo, kila ulichofunga kwenye tumbo hilo, hayo maroho ya giza, magonjwa aina mbalimbali, taarifa za uvimbe, nalipua na kuondoa. Tapishwa, tapishwa, tapishwa hizo irizi, tapishwa uchawi, tapishwa kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Upako upite hapo, pokea upako, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Hivyo vitu vya kutisha walivyoweka kwenye macho yako, hivyo vitu vya giza vilivyoweka kwenye macho yako vinakuachia sasa. Achia, nalipua, nalipua kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Hiyo nguvu inapita hapo hapo ulipo, hiyo inashuka, hiyo inashuka, hiyo inashuka. Pokea, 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 pokea. Guswa na nguvu hiyo, guswa sasa, guswa sasa, guswa sasa. Roho wa Mungu ameshuka, nguvu ya Mungu imeshuka. Naona uhuru wa mtu, naona nguvu ya mtu inafunguliwa, unafunguliwa hapo, unafunguliwa hapo, unafunguliwa, unafunguliwa, funguliwa, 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 funguliwa. Moto kwa jina la Yesu. Uzito wote toka, mateso yote toka, magonjwa yote tapishwa, ila zote achia, achia mikono hiyo, mikono yako inafunguliwa, inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa. Fungua mikono hiyo, fungua mikono yako, fungua miguu yako, fungua macho yako, fungua kichwa chako, fungua, fungua, fungua. Anza kuondoa, ondoa uchafu wote waliokupaka, ondoa vitu vyote walivyokupaka. Mwingine umepakwa vitu kwenye mwili wako, ondoa vitu hivyo, vitu vya kutembea tembea, vitu vya kuwasha, vitu vya kutisha, na viondoa sasa. Magonjwa hayo, roho ya allergy, roho ya uchafu kwenye mwili, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, hizo vitu walivyokutupia vinaondoka sasa. Ondoka, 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 ondoka. Anza kurudisha vitu vyako, rudisha vitu vyako sasa, vyovyote vile unavyovijua ambavyo viliibiwa, vilivyopotea. Wewe unajua nini kimeibiwa, unajua nini kimepotea, unajua nini umedhulumiwa, unajua nini umecheleweshwa. Mwingine kuna mtu ulimkopesha hajakulipa haki yako, mwingine wateja wako waliibiwa, mwingine afya yako imeibiwa, mwingine amani yako imeibiwa, mwingine mume wako, mwingine mahusiano yako, umekuwa huna mahusiano yanayodumu, umekuwa ni mtu wa kuhangaishwa. Hayo majini na mapepo yanakuachia sasa, unarudishiwa vitu vyako, unarudishwa kwenye nafasi yako. Pokea neema hiyo, pokea kibali hicho, pokea nguvu hiyo. Neema ya Bwana ikufungue, wepesi wa Mungu uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako, huduma yako irudi, huduma yako irudi, karama yako irudi, talanta yako irudi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Naona neema ya Mungu iko juu yako, naona wokovu wa Mungu unakufungua, naona mkono wa Bwana unarejesha, naona malaika wanashuka kwa nguvu sana, wako wanarudisha vitu vyako, wako wanarudisha majibu yako, wako wanarudisha nafasi yako, wako wanarudisha afya yako, amani yako na kila uliokuwa unalihitaji. Naona nguvu ya Mungu inarudisha nafasi yako ndani ya mioyo ya watu. Naona nguvu ya Mungu inatengeneza mahali palipoharibika katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa nguvu hii. Nakushukuru kwa kumhudumia mtu huyu. Nakushukuru Bwana, maana haikuwa rahisi. Niwe Mungu ulikusudia haya, niwe Mungu uliyapanga haya. Mimi ni mwanadamu nashuka mbele yako. Wewe tu Mungu inuliwe. Inuliwa daima Mungu unayetenda mambo makuu. Inuliwa daima Mungu unayefungua watu wako. Mungu ambaye hutaki watu wapotee, hutaki watu waangamie. Mtizame mtu wako huyu Baba, amesalenda mbele zako, anahitaji wokovu utoke kwako. Asante kwa muujiza huu katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.
Unaweza karudia tena maombi haya yakaendelea kusaidia na kufungua. Na wewe ambaye unasikia msukumo ndani ya moyo wako kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya urejesho au ya kurudisha vitu, basi unaweza kaachilia sadaka yako ya hiari kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Namba inaonekana kwenye skrini yako. Natamani pia uwasiliane nami moja kwa moja, tuwasiliane. Kama haujawa na namba yangu ya WhatsApp, basi namba hiyo ya WhatsApp ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Pia unaweza kanifuata kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Ukifika mahali hapo subscribe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho, lakini pia TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa.